Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imewapandisha mahakamani wahasibu wawili wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na mkurugenzi wa kampuni mbili tofauti kwa kosa la ubadhirifu wa fedha zaidi ya bilioni 1 ya fedha za Kitanzania. Akitoa ufafanuzi wa ubadhirifu wa fedha hizo, mkurugenzi mkuu wa ZAECA Ali Abdalla Ali amesema watuhumiwa hao ni pamoja na Mohamed Musa Usi, mhasibu mkuu Isa Barakati Abdalla, msaidizi mhasibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Saidi Shaban, mkurugenzi wa kampuni wa Skifaru Investment and Engineering Limited na SAS Construction Limited na Suleiman Hamadi Rashid ambaye ni mmiliki wa kampuni ya SH Traders and Fumigation.
Watuhumiwa wote hao kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha kwanza a pamoja na kifungu cha 42 kifungu kidogo cha pili a mabano 3 na matumizi mabaya ya ofisi kinyume na kifungu cha 53 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012, sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao wote wamefanya ubadhirifu wa jumla shilingi za Tanzania bilioni 1 milioni 335 laki 7 30 elfu 534 kwa kutengeneza miradi hewa ya maendeleo ya serikali kwa kujipatia fedha hizo.
Aidha, mkurugenzi huyo amewataja washtakiwa wanne kwa kosa la kughushi dola za Kimarekani pamoja na euro.
Mtuhumiwa wa kwanza ni Hatibu Amer Haji, wa pili Feruz Omar Hamis na watatu Abubakar Hamis Bakari, na mshtakiwa wa mwisho ni Ali Omar Ahmed. Watuhumiwa hawa ambao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la kughushi fedha dola za Kimarekani milioni 800 na euro 100 kinyume na kifungu cha 51 na kifungu 61 vya sheria namba 1 ya mwaka 2012 ambayo ni sheria ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar.
Akitaja baadhi ya kesi nyingine ni pamoja na kesi inayohusu wizi bodi ya mapato Zanzibar ZRB, ambapo alishtakiwa alijipatia zaidi ya milioni 200 fedha za Kitanzania, na kesi inayohusu afisi ya mtakwimu mkuu wa serikali wizi wa zaidi ya milioni 50 pesa za Kitanzania.
Kesi hiyo inahusisha watuhumiwa wafuatao. Wa kwanza ndugu Isa Ramadhan Senga ambaye ni afisa manunuzi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali, na wa pili ni ndugu Fadhil Ali Hassan ambaye ni afisa mtakwimu katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Watuhumiwa hao wote kwa pamoja wameshtakiwa kwa kosa la ubadhirifu wa mali na mapato kinyume na kifungu cha 42 1 a pamoja na kifungu cha 60 kifungu kidogo cha kwanza 1, 2 na a na kifungu cha 61 cha sheria hiyo ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Washtakiwa hao bila halali walijipatia jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 51 na laki 3, fedha ambazo zilikuwa kwa ajili ya kutoa huduma ya usafiri katika mradi wa afya na wa mama na watoto.
Mundhir Mwinyi, Zenj TV Online.
Kwanza tunaomba watendaji Na wafanyakazi wote wa umma waendelee kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu na miongozo mbalimbali ya serikali ili kuepusha haya ambayo yanayojitokeza ya ubadhirifu wa mali na fedha za serikali.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.